You are popular. Why do you want to look for to harass our presiding officers and returning officers? You want to secure an illegitimate victory. Then unasema you are a leader. And the manner in which you secured your victory is questionable.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna breaking news ambazo tunazipata jioni ya leo kutoka kwenye Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC, katika juhudi zao za kuendelea kujiandaa kwenye uchaguzi mdogo wa kule kwenye eneo bunge la Emurua Dikirr kule Narok County pamoja na maeneo mengine ambapo kutakuwa kunafanyika uchaguzi mdogo tarehe 14 mwezi huu wa 5 mwaka 2026. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu ripoti ambazo tunazipata kutoka kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC kuhusiana na huu uchaguzi mdogo, ningependa kuomba like hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa mkiwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kwa mara ya pili sasa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC chini ya Erastus Ethekon ambaye ndio aliteuliwa na William Samoei Ruto watakuwa wanafanya zoezi lingine la uchaguzi mdogo hapa nchini Kenya baada ya kutamatisha uchaguzi mdogo wa mwaka 2025. Sasa wiki hii watazamaji wangu, IEBC imeanza kujiandaa tayari vile ambavyo itaendesha hilo zoezi kwa njia ambayo ni ya haki na usawa. Uchaguzi wa mwaka uliopita watazamaji wangu ulionekana haukuwa na haki na usawa kwa sababu kuna fujo na ghasia ambazo zilishuhudiwa kwenye baadhi ya vituo vya kupiga kura. Kuna maofisa wa polisi ambao waliweza kutumika, kuna ballot papers ambazo zilipatikana zikiwa zimepigwa kura tayari. Na kwa hivyo kipindi hiki watazamaji wangu, kupitia kwa mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon, wamesema ya kwamba wako tayari kufanya uchaguzi ambao utakuwa wa haki na usawa na kuhakikisha kwamba yeyote ambaye atapatikana amejihusisha kwenye ghasia na fujo kwenye huu uchaguzi mdogo, basi yeye ataweza kuondolewa na mwenzake ndio atakuwa anatangazwa mshindi. Hii ina maana watazamaji wangu, huu uchaguzi tunatarajia uweze kufanyika tofauti kinyume na vile ambavyo ulifanyika pale mwezi wa 11 mwaka wa 2025. Lakini je, hii tume huru na uchaguzi hapa nchini Kenya IEBC, watazamaji wangu, kweli ni ya kuaminika? Kwa sababu hata baada ya hizo fujo na ghasia ambazo zilishuhudiwa kwenye uchaguzi mdogo mwaka uliopita, bado waliendelea na kuwatangaza washindi kwenye upande wa UDA, washindi ambao watazamaji wangu walionekana ushindi wao haukuwa wa kawaida. Ni ushindi ambao kwa njia moja ama nyingine waliweza kusaidiwa na serikali ambayo iko kwenye mamlaka. Watazamaji wangu, nataka niwasomee ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC, wakizungumzia kuhusiana na vile ambavyo tayari wameanza kudistribute election materials baada ya kuzipokea asubuhi ya leo kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Na kipindi hiki watazamaji wangu, IEBC wameelezea hizi forms wameziprintia kutoka wapi, na wanasema ya kwamba zimeprintiwa by Inform Lykos in Athens, Greece. Kinyume na vile ambavyo ilikuwa inafanyika miaka ya hapo awali ambapo mwaka 2022 mnakumbuka vizuri visa vya Smartmatic, mambo ya kina Camargo. Lakini sasa unaona mwenyekiti wa sasa hivi Erastus Ethekon amehamia upande mwingine. Letu jicho watazamaji wangu tuone kama kweli kuna mabadiliko ama ni masaibu tu kama yale mengine ya kawaida. Today morning received 3 pallets containing ballot papers and statutory forms at Jomo Kenyatta International Airport, Nairobi, ahead of 14th May 2026 by-elections for member of National Assembly for Emurua Dikirr constituency in Narok County and member of County Assembly Porro Ward in Samburu County and Endo Ward in Elgeyo Marakwet County. The ballot papers and statutory forms were printed by Inform Lykos, in brackets Hellas, in Athens, Greece. The commission invited political parties and the media to witness the arrival and dispatch of the election materials to enhance transparency, as it emphasized its dedication to conducting free, fair, and credible elections. The pallets were then ferried to the Commission's central warehouse in Nairobi Industrial Area, where dispatch of election materials to constituency tallying centers is set to begin this morning. Hii ina maana ya kwamba tayari hizo election material zimeanza kufika kwenye haya maeneo ambayo nimekutajia hapo kwenye eneo bunge la Emurua Dikirr, kule Narok County, kuna Poro Ward Samburu County na kuna Endo Ward in Elgeyo Marakwet. Hayo ndio maeneo matatu, watazamaji wangu, ambayo tunatarajia kufanywa kwa hizi by elections tarehe 14 ambayo itakuwa ni siku ya Alhamisi. All other preparations for the by-elections, including security and dispatch of materials, are at an advanced stage. The commission is currently training polling officials, after which all trainees will take the oath of secrecy. Campaign ends today at 5 p.m. with all systems in place. The commission is fully prepared to conduct the by-elections. So huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya, ikielezea vile ambavyo tayari imeanza kujiandaa kuendesha hilo zoezi la huo uchaguzi mdogo. Na leo watazamaji wangu, ndio ilikuwa siku ya mwisho ya campaigns hapa nchini Kenya katika hayo maeneo ambayo yanatarajiwa kufanywa hizi by election. Hii inamaanisha kwamba kuanzia kesho siku ya Wednesday kutakuwa na kampeni zozote ambazo zitakuwa zinaendelea, ndipo siku ya Thursday wananchi sasa wajitokeze kwenye vituo vya kupiga kura kwenye haya maeneo ambayo nimekutajia waweze kuchagua viongozi wengine tofauti. Sasa watazamaji wangu, the United Opposition bado iko na maswali mengi kuhusiana na hii Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Je, watashirikiana kwa pamoja ili waweze kujua election material watazipata kutoka wapi? Je, watatumia Smartmatic ama ni organization gani ambayo wataitumia, institution gani ambayo wataitumia katika huo uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027? Kwa sababu yale mambo ambayo yamekuwa yakishuhudiwa hapa nchini Kenya pale 2027, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC inastahili kuwa inaangalia kwa undani ili kuhakikisha kwamba kama ni opposition iko sawa na pia upande wa serikali iko sawa na zile election material, ili kuavoid mambo ya kina Jose Camargo, mambo ya election rigging. Ni lazima waweze kuwafikiana ni election material za kutoka wapi ndizo ambazo wataweza kuzitumia. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Kalonzo Musyoka akizungumzia kuhusiana na hii Tume Huru ya Uchaguzi na IEBC, vile ambavyo inaendesha ili zoezi la uchaguzi mdogo tarehe 14 kule maeneo ya Emurua Dikirr, West Pokot, pia kule Samburu, na pia usisahau kwamba mwezi wa sita tutakuwa tunaingia kule maeneo ya Ol Kalou. Kabla sija kuwekea ujumbe kutoka kwa Kalonzo Musyoka, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ili ama ufanye hivi. Kwa hivyo IEBC tumewatia katika hali tahadhari kwamba shirika la Smartmatic, right, wao hawapaswi kamwe kuendesha shughuli za kupiga kura ama kujiandaa kwa kura ambazo zinatarajiwa.
Okay. Okay. Okay.
Shirika lingine pale, kampuni inaitwa Infolycos, ni kampuni ya Ugiriki ambayo ndio sasa inakuwa ina print makaratasi ya kupigia kura Athens, Greece. Tunasema hiyo kwanza iko chini ya shirika la ulimwengu kila mahali, Europe kila mahali, wanachunguliwa on tax evasion, mambo kama hayo.
Okay.
Smartmatic ndio hata ilikuwa inasaidia Maduro ambaye sasa amekamatwa ako korokoroni ya Marekani. Ni shirika la kutoka nje ya Venezuela.
Yes.
Kumbuka yule jamaa yule Camargo yule. Ni mambo ya wazi kwamba haiwezekani tume ya uchaguzi wa IEBC iendelee ijiandae kwa uchaguzi ujao ikitumia mashirika hayo mawili.
Okay.
Sisi tunataka wao waweke wazi. Waweke wazi msimamo, watu wengine wafanye tenda, ndio tuanze kujipanga vizuri, kujiandaa kama nchi.
Okay.
Sasa hivi huwezi kwenda na mashirika ambayo imekosa umaarufu, wengine inachunguzwa kwa mambo haya ambayo nimetaja.
So mtafanya nini hizo tetesi zenu zisipoangaliwa?
Ni lazima ziendelee. Kwanza tuna mpango kwamba kama IEBC hawataita kikao ambacho kitahusisha sisi zote, washikadau wote, Law Society of Kenya, Civil Society, Na sisi ambao waka upande wanajiandaa kuchukua mamlaka ya serikali na wao wenzetu hao wa Kenya Kwanza, serikali ya William Ruto, tuwe na kikao cha faragha, washikadau wote tuelewane tunajiandaa vipi.
Okay.
Wamechelewa IEBC.
Okay.
Wamechelewa, nataka wajue tunaelezea waziwazi wamechelewa, na kamwe hatutawaruhusu, hatuwezi kuwaruhusu waendelee kukalia haki za Wakenya.
Okay. Okay. Sijui.
Na watazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Na sasa kama kampeni zimekamilika siku ya leo, sasa ni wale viongozi ambao waliweza kupita kwenye nomination wajitose kwenye kinyang'anyiro cha kuchaguliwa hapo tarehe 14 ambayo itakuwa ni siku ya Alhamisi. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na zoezi ambalo linaendeshwa na hii Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya, kutokana na vile ambavyo IEBC iliendesha zoezi la kwanza kwenye uchaguzi mdogo mwaka uliopita. Unaona kweli tunaweza kuwa na imani nayo katika huu uchaguzi wa hayo maeneo tarehe 14, ama watafanya tu kama vile ambavyo walifanya hicho kipindi kingine, serikali iweze kutumia nguvu zaidi, itumie maofisa wa polisi ili kuhakikisha kwamba wale candidates wa UDA wameweza kushinda kwenye haya maeneo? Niacha maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.